Shalom shalom, mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekulinda tena. Tumekutana tena wakati huu ambao tunaenda kupata mfululizo wa neno la Mungu kwa kifupi, na nina uhakika utakapoyasikia maneno ya Mungu kuna hatua moja hadi ingine tutaenda kutoka. Bwana asifiwe. Basi leo tutajifunza maneno ya Mungu yanayohusiana na kurejea kwetu sisi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kabla ya kuanza maneno ya Mungu, hebu twende tukamshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tunaenda kusikiliza maneno yako. Baba, tunasema asante kwa sababu mimi na mtazamaji wangu utafungua fahamu zake, na mimi utafungua za kwangu niweze kulifundisha neno lako, lakini na yeye aweze kulielewa katika jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu akapite akitufundisha na kusema na sisi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa kwa kuanza tutaenda kusoma maneno ya Mungu kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, Matendo ya Mitume 3:19, Matendo ya Mitume 3:19. Biblia inatuambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nitarudia tena, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana asifiwe. Sasa hili neno la Mungu linaposema tubuni ili mrejee, anamaanisha kwamba mtu ambaye anaambiwa atubu ili arejee, ina maana ni mtu alikuwepo hilo eneo na ametoka kwenye hiyo nafasi. Mungu atusaidie. Sasa Mungu anasema huyu mtu atubu ili arejee. Mungu atusaidie. Atubu ili arejee. Bwana asifiwe. Halafu zije nyakati za kuburudishwa. Mungu atusaidie. Sasa tukiwa kama Wakristo, kuna wengi ambao tumetoka kwenye nafasi zetu na Mungu bado anatuhitaji tufanye toba na kurejea kwake ili zije nyakati za kuburudishwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua tunapokuwa tukitenda dhambi, kama Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi zinatufanya tunakuwa watu tusio na furaha. Dhambi zinatufanya tunakuwa watu tusio burudishwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndio maana Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili zije nyakati za kuburudishwa, kwa sababu Biblia inatambua kwamba dhambi nyingi watu wanazozifanya ni mzigo kwenye maisha yao. Dhambi za uzinzi ni mzigo, za ulevi ni mzigo, za uchawi ni mzigo, za kusengenya ni mzigo, za kuonea wengine wivu ni mzigo, za kuwa na chuki na wengine ni mzigo. Sasa unaweza jikuta umebeba mizigo mingi kwenye maisha yako, na zile nyakati zako za kuburudishwa zinamezwa na ile mizigo ambayo uliibeba. Kwa hiyo Mungu anasema tutubu, turejee kwake ili zije nyakati za kuburudishwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa hapa alikuwa anamzungumzia mtu tayari, ina maana alikuwa amekosea, halafu sasa anapaswa kurudi kufanya toba ili arejee kwenye nyakati zile za kuburudishwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Soma yale Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14, Biblia inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa unaona kwenye hichi kitabu tumesoma cha kwanza cha Matendo ya Mitume 3:19, Biblia inaonyesha tena hili neno kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 kwamba tunapokuwa watu wa Mungu tunaweza kuwa tulitoka kwenye nafasi zetu baada ya kutenda dhambi. Kwa hiyo anasema tukirudi kwake na kuomba kusamehewa zile dhambi tutasamehewa. Mungu atusaidie. Halafu zitakuja nyakati za kuburudishwa kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasisitiza, anasema hapa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaona sasa kwamba dhambi zinasababisha sisi tukose baraka za Mungu. Dhambi zinasababisha hata nchi tulizonazo ambazo saa ingine tunazimiliki, Mungu atusaidie, au ulimwengu wetu ambao tuna umiliki wa roho na ulimwengu wa mwili unazikosa baraka. Mungu atusaidie. Ndio maana unaweza ukawa kwenye shughuli kama umemwasi Mungu, unashangaa mtu mwingine anabarikiwa hapo pembeni yako na wewe ubarikiwe, kwa sababu hauko kwenye nyakati za kuburudishwa, kwa sababu umeondoka kwenye nafasi yako Mungu ambayo alikuwa anataka, na umebeba mzigo wa dhambi ambao unakufanya ushindwe kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana anasema basi tubuni, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Mungu atusaidie kwamba nyakati zile Yesu Kristo anapokuwa ndani yetu zinakuwa ni nyakati za furaha, nyakati za kuburudishwa, nyakati za utulivu. Mungu atusaidie. Halafu hapa anasisitiza anasema tena, ikiwa watu wangu, kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Mungu atusaidie. Kuna watu wameitwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini hawakai kwenye nafasi zao. Wamesahau kufuata yale Mungu ambayo anayataka. Hawatembei kama vile Mungu anapotaka. Hawautafuti uso wa Mungu. Wana dhambi nyingi, na Mungu anataka warudi watubu, ili zije nyakati za kuburudishwa na nchi zao ziponywe. Mungu atusaidie. Na hii si kwa mtu fulani, hii ni kwetu wote sisi, uwe Mchaga, uwe Mmeru, uwe Mrangi, uwe Mzungu, uwe Muhindi, uwe Mwarabu, uwe kabila na rangi yoyote. Biblia inasema Mungu anataka watu watubu na anachukia mtu kufa kwenye dhambi yake. Mungu atusaidie. Na anasema utakapomwona mtu anafanya dhambi alafu ukanyamaza, Biblia inasema utadaiwa ile roho yake. Mungu atusaidie. Lakini utakapomwambia na yule mtu akaiacha ile dhambi yake, basi utakuwa umempata mtu. Mungu atusaidie. Lakini ukimwambia na kuacha, basi utakuwa umenawa mikono yako na hautadaiwa nafsi ya yule mtu. Kwa hiyo kama unalisikia hili neno la Mungu, mimi ninakwambia kama kuna mahali ambapo ulimkosea Mungu, bado kuna nafasi ya kutubu na kurejea kwake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ili zije nyakati za kuburudishwa kwenye maisha yako, na hata kama hujamjua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, lakini unapoamua kumfuata Yesu, kuna nyakati za furaha, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kutuliwa mizigo. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha na kuwapa raha ndani ya nafsi. Mungu atusaidie. Sasa dhambi ni mizigo. Mambo uliyoyatenda na kuyabeba yanaweza yakawa mzigo, yakakunyima furaha. Unaweza ukaonekana una vitu vingi, unakula vizuri, ni sawa, lakini ndani ya nafsi yako ukawa umekosa amani kwa sababu ya uko na Yesu Kristo. Kama kwenye Matendo ya Mitume anasema zije nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana, kwa kuwako kwake Bwana, yaani Mungu akae ndani ya maisha yetu ili zile nyakati za kuburudishwa ziwepo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa Mungu ana tabia moja ambayo wewe kama ulikuwa ni mtu ulioitwa kwa jina lake na Ufati kama vile anataka. Mara nyingi kama anakupenda huwa anaweza akaachia adhabu ya kukufanya urudi kwenye nafasi yako. Na hii imewasababisha watu wengi ambao walikuwa wanamtafuta Mungu, wanapoacha njia ya Mungu na kukaa kwenye njia ambayo impendezi Mungu, adhabu zinapoachiliwa, labda uchumi umebanwa, labda mambo fulani yanakuwa yako sawa, wanatoka wanaenda kuabudu miungu mingine ili iweze kuwasaidia. Sasa na hii inakuwa changamoto kwao na tanzi kwao na mtego mkubwa, kwa sababu ile miungu wanayoifuata kuitumikia inawaletea shida, inawaletea huzuni za nafsi kwenye maisha yao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 3:12, Mithali 3:12 anasema, kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba na mwanaye ampendezaye. Unaona, Biblia inatuambia kumbe kama Mungu anakupenda alafu umetoka kwenye njia ambayo hakuwa anaitaka ile njia, anaweza akaachia fimbo ya kukufanya urudi kwenye ile nafasi ambayo anataka. Na ile andiko unaweza ukalipata pia kwenye Waebrania 12:6, unaweza ukaliona ile andiko kwamba kumbe Mungu kama anatupenda sisi ni watu wake, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Yona, anasema sisi ni kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe, kwamba anatupenda, anatujua, anatujali. Mungu atusaidie. Na anasema ametuchora kwenye viganja vya mikono yake, na hata hesabu ya nywele zetu anazo. Mungu atusaidie. Na anasema ukiwa na kondoo wako kwenye zizi, mmoja akipotea kwenye wale 100, utatoka kwenda kumtafuta yule mmoja umrudishe kwenye kundi. Sasa hata kama wewe ni mfugaji, wafugaji wanajua mnyama anapotoka kwenye kundi na kwenda sehemu tofauti, anatafutwa kwa bidii na kurudishwa. Saa ingine atakimbizwa na hata saa ingine atapigwa viboko ili arudi akakae kwenye kundi. Mungu atusaidie. Na Mungu anapokuwa anakuhitaji, saa ingine anaweza akakurudi kama Biblia inavyosema kwenye Mithali 3:12 kwamba kama Mungu anakupenda akakurudi, akaachilia mambo fulani ya kukufanya ukae kwenye ile nafasi ambayo unataka. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi 2:20, Waamuzi 2:20-23, unakutana na habari ya Joshua ambaye alikabidhiwa na Musa taifa la Israeli alipeleke nchi ile ya Kanaani. Biblia inatuambia Joshua akafanya kazi yake kwa bidii, akawavusha mto Yordan, akawafikisha kwenye ile nchi wakipigana na mataifa tofauti tofauti mpaka wakafika eneo lile Mungu ambalo alikuwa anataka. Mungu atusaidie. Wakagawana urithi kila kitu. Mungu atusaidie. Na ili taifa ambalo au watu ambao walitoka na Joshua Misri kule, hawa walikuwa ni watoto kwa sababu wazazi wao walimnung'unikia Mungu wakafia pale jangwani. Kwa hiyo hawa watoto wote walikuwa watu wanazisikia habari za Mungu kama historia. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Biblia inatuambia walivyofika pale wakaanza kumsahau Mungu kwa sababu walikuwa hawajayaona matendo makuu ya Mungu. Na Mungu kwa sababu ni watu walikuwa anawapenda, akasema kuna mataifa yatabaki pale kwa ajili ya kuwafanya hao watu wamshike Mungu. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma hii Waamuzi 2:20 mpaka 23, Biblia inatuambia ule mstari wa 20 anasema, basi hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akasema, kwa kuwa taifa hili wamehalifu agano langu nililoamuru baba zao, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Naona watu wamefika kwenye nchi ile ya Kanaani, alafu wakalisahau lile agano ambalo Mungu alifanya na baba zao. Mungu atusaidie. Wakaanza kufata miungu mingine na kufanya mambo ambayo hayakumpendeza Mungu. Unaona Biblia inasema kwenye mstari wa 21 inasema, mimi nami tokea sasa sintafukuza taifa mojawapo la hayo aliyoyaacha Yoshua alipokufa. Mstari wa 23 anasema, ili kwa njia ya hayo nipate kuwajaribu Israeli kwamba wataishika njia ya Bwana na kwenda katika njia hiyo au sivyo. Sasa ukienda Waamuzi sura ya 3 utayaona yale mataifa pale ambayo Mungu aliacha, na mojawapo walikuwa ni Wafilisti. Mungu asaidie. Kwa hiyo hao watu walikuwa wakikosea, Yale mataifa yanawatandika si mchezo, alafu wanarudi wanamkumbuka Mungu. Na wakikosea wanatandikwa si mchezo, wanarudi wanamfuata Mungu. Wakikosea wanatandikwa si mchezo, wanarudi wanamfuata Mungu. Kama hii Misali inavyotuambia, kitabu cha Misali kinavyotuambia kwamba kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi kama vile baba na mwanaye ampendezaye, au Waibrania 12:6 au Misali 3:12. Unaona ili andiko linasema kama Bwana anakupenda anakurudi. Mungu asaidie. Kwa hiyo alikuwa analipenda taifa la Israeli, akasema hao watoto wametoka utumwani, walikuwa hawajui yale niliyoyatenda, lakini wamefika hapa sasa. Kwa ajili hiyo haya mataifa sintayaondoa. Mungu atusaidie, ili kupitia haya mataifa wapigwe, wakae kwenye njia iliyonyooka. Mungu atusaidie. Sasa hata wewe kwenye maisha yako kuna watu saa ingine wanaweza wakawa mwiba, wakakuzuia, saa ingine wakakuloga, wakakufanyia mambo ambayo si sahihi, lakini saa ingine ni Mungu amewaachilia ili hawa watu wakupeleke kwenye hatua ile, kwenye nafasi ile Mungu ambayo anataka ukae. Sasa usipokuwa makini, unaweza ukajiingiza kwenye vitu ambavyo si sahihi, si vya kumpendeza Mungu, ukaenda kuabudu miungu mingine ili kujitetea. Lakini Mungu anachokitaka urudi ukae kwenye nafasi yako, na ukisharudi ukikaa kwenye nafasi yako, nakwambia utayaona matendo ya Mungu makuu, na wale maadui utawaona kama Biblia inavyotuambia. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Hautawaona, hautawaona wale maadui. Mungu atusaidie. Biblia inasema watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani yenu itakuwa kubwa. Mungu atusaidie kwamba watoto wetu wanaweza wakafundishwa na Bwana, kwamba tunapowaombea, unaweza kuta mzazi alikuwa anakuombea, baba, naomba huyu mwanangu asipotee, mfundishe akae kwenye nafasi yake. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa Mungu anapita kwenye zile njia ambazo anataka we ukae kwenye ile nafasi. Mungu atusaidie, na utakaa kweli, kwa sababu popote utakapoenda utaumizwa, utakataliwa, utapigwa mpaka urudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa anataka. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mtu ulioitwa kwa jina la Bwana, unatakiwa ujue, unatakiwa ukae kwenye nafasi yako ili zije nyakati za kuburudishwa. Mungu atusaidie. Sasa unapofanya shingo yako kuwa ngumu, Biblia inasema yule mtoto ambaye anapendwa, Bwana umrudi ili ukakae kwenye nafasi yako. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, ili ukae kwenye nafasi yako, ili ukae kwenye nafasi yako. Lakini ukisoma kile kitabu cha Misali 24:16, Misali 24:16 inasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama umeanguka bado una nafasi ya kurudi, ya kufanya toba. Haijalishi watu watakuwa wamekusemea mangapi, wamekuona we ni mbaya kiasi gani, lakini bado una nafasi ya toba. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndio maana anasema mwenye haki anaanguka mara saba lakini anainuka tena. Kwa hiyo mtu asikufungie nje nikasema wewe huwezi kusamehewa, unaweza kusamehewa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lile taifa lililofanya toba ambalo Yona alitumwa kwao, watu wa Ninawi, walipotubu Mungu aliwasamehe. Mungu aliwasamehe. Na wewe unapofanya toba, Mungu anakusamehe. Anasema mwenye haki anaanguka mara saba lakini anainuka tena. Usoma kile kitabu cha Isaya anasema mwenye haki anapotea lakini hakuna anayeuliza habari. Sasa mimi nimekuja mbele yako leo kukwambia kama ulikuwa ni mwenye haki na unaona unapotea, rudi kwenye nafasi yako. Milango bado iko wazi.
Wasikufungie dini, isikufungie mlango, watu wasikufungie mlango. Rudi kwenye nafasi yako, simama, halafu tembea na Mungu na utaviona viwango vya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Watu wanaweza wakasema maneno mengi, lakini Mungu analiangalia neno. Mungu atusaidie. Watu wanaweza kusema uliwaumiza, uliwatesa, wewe uko unastahili toba, lakini neno la Mungu linasema oh, ukitubu unasamehewa, ukitubu unasamehewa, ukitubu unasamehewa. Kwa hiyo sikia neno la Mungu, kwa sababu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ukija kwenye toba unasamehewa. Mungu atusaidie. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Bwana asifiwe. Anasema tena yeye ameachilia watu wasamehewe ili yeye aogopwe. Ametangaza msamaha ili yeye aogopwe, kwa sababu ni Mungu wa tofauti. Mungu atusaidie. Miungu mingine ukikosea inaweza isikusamehe, lakini yeye ni Mungu ambaye anasamehe. Biblia inasema hesabu makosa, akikusamehe anasahau, na anasema na wewe usiyatafakari yale mambo ya nyuma, wala usiyafikirie, kwa sababu amekusamehe na amesahau. Wewe ni kiumbe kipya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Anasema kama kuna watu walikushtaki, anasema zile hati za mashtaka zimefutwa na wewe uko huru. Mungu atusaidie, umesamehewa. Sasa hilo ni neno la Mungu, sio neno la wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakuhukumu wanavyotaka wao, lakini neno la Mungu linasema umesamehewa na wewe uko huru. Bwana asifiwe. Anasema Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Yaani akikusamehe, anasema hakuna hatia juu ya hao waliosamehewa. Mungu atusaidie. Umesamehewa kabisa, umewekwa huru. Ndio maana anasema hata kama umeanguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, bado una nafasi ya kuinuka tena na kuendelea mbele. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Kwa hiyo napenda kukutia moyo, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ndio maana anasema ikiwa watu wake kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 walioitwa kwa jina lake wakijinyenyekesha na kuomba, hatasikia kutoka juu mbinguni na hatawaponya na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukisoma Timotheo wa pili 15 mstari ambao naenda kumalizia, Timotheo wa pili 15 anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana asifiwe. Anasema jitahidi kuonyesha umekubaliwa, umekubaliwa na Bwana, amekusamehe, amekuweka huru. Mungu atusaidie, amekutenga na dhambi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wewe usijihukumu, usikubali moyo wako wewe unakwambia wewe hujasamehewa, wewe ni mtenda dhambi, wewe ustahili. Mungu atusaidie. Watu wanakuangalia, wakikuangalia wanakuona wewe hufai, na hiyo imewasababisha watu wengi wakashindwa kumrudia Mungu kwa sababu wanawaangalia ndugu, jamaa na marafiki, wanatafsiri jinsi wale watu wanawawazia mabaya, kumbe Mungu bado neno lake linasema anakusamehe. Alafu anasema jionyeshe umekubaliwa na Bwana. Jionyeshe umekubaliwa na Bwana. Kwa sababu Mungu anakupenda, anakujua. Biblia inasema anajua mpaka hesabu za nywele zetu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ni watu Mungu alitutengeneza, anasema ni kazi ya mikono yake. Ukiona Biblia inasema viumbe vingine alisema viwe vikawa, samaki wawe wakawa, wanyama wawe wakawa, lakini sisi Biblia inasema alitufinyanga. Bwana asifiwe. Alafu alivyomaliza akapuliza pumzi ya uhai ndani yetu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mtu asikufungie mlango kwa jina la Yesu. Wewe ni wa thamani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani sana. Tubu, rejea kwa Bwana. Nafasi bado iko wazi, nafasi bado iko wazi. Tubu, rejea kwake, mwambie Bwana, nimekuja.
Mimi ni mwenye dhambi, sistahili. Nisamee, nirehemu, nipe nafasi ingine, kwa sababu unasema wewe ni mwenye nafasi, unatoa nafasi, unatoa nafasi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tubu, rudi kwa Bwana, kaa kwenye nafasi yako na utayaona matendo makuu ya Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haijalishi watasemaje, lakini wewe kaa kwenye nafasi yako. Achana nao waseme wao wanavyoweza, lakini kaa kwenye nafasi yako na utauona mkono wa Mungu. Basi kama umelielewa neno hili ambalo nimelifundisha siku ya leo, basi fatana na mimi kwenye sala hii ya toba. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi na leo hii nimelisikia neno lako, nimetambua hakika mimi ni mkosaji na umenipa nafasi ya kurudi tena kwako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, kwa kuwa sasa mimi niko huru na nimekombolewa na wewe, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mimi nimeokoka. Amen. Basi kama umefatana na mimi kwenye sala hii ya toba na unahitaji ushauri na msaada zaidi, utapiga namba yangu hapo ya simu na nitakupa mwongozo jinsi ya kufanya, na Mungu ataendelea kutembea na wewe. Basi mtazamaji wangu ambaye tumeshirikiana maneno haya ya Mungu, nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Ninamtukuza Mungu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema asante kwa sababu ametuhudumia. Basi wakati huu ninaenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu pale ulipo, ili Mungu aendelee kukulinda na kukutunza. Kama unaumwa na unahitaji maombi, shika pale unapoumwa. Kama ni uchumi wako umekwama, shikilia mifuko yako, Mungu atusaidie. Alafu tutaenda kuomba na Mungu ataenda kufanya matendo makuu, kwa sababu Mungu amesema na mimi mambo mengi kuhusu uponyaji, mafanikio na uzima kwa ajili ya yule atakayelisikia neno la Bwana na kuliamini na kulitii, atauona mkono wa Bwana. Baba Mungu, ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ni mgonjwa, ambaye ana shida mbalimbali na uhitaji, ada za shule, school fees, leo mitaji ya biashara, wenye magonjwa, katika jina la Yesu ninaomba ukawaponye na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Mifuko yao na mikono yao ikapokee fedha katika jina la Yesu. Wenye afya ukawape afya, wanaohitaji ada, mitaji, biashara kukombolewa katika jina la Yesu. Upenyo wa mafanikio, kila mmoja akapokee sawasawa na mapenzi yako, ili tukayashuhudie matendo ya Mungu kupitia channel hii katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi Mungu akubariki. Kama umependa haya tunayoyafanya, unaweza ukacomment, ukalike, ukasubscribe, lakini ukashare, na kwa kupitia hivyo tutakuwa kwa pamoja tunapeleka kazi ya Mungu mbele, na we Mungu atakubariki na kukuongeza. Basi nikutakie siku njema ya mafanikio. Mungu akulinde na kukutunza. Kwaheri, bye bye.